Nayo Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Hamad Rashid Mohamed, ametoa wito kwa wafugaji wa viumbe vya baharini kutumia elimu wanayopatiwa na wadau mbalimbali ili wafanye ufugaji wenye tija.
Waziri huyo wa kilimo Zanzibar amesema hayo wakati wa ufunguzi wa semina ya mafunzo kwa wafugaji wa viumbe vya baharini yanayoendeshwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya watu wa China. Tupate taarifa zaidi kutoka huko visiwani Zanzibar.
10, 11, 11, 12, 12, 12, 12, 13.
Sekta ya uvuvi visiwani Zanzibar ni mhimili mkubwa wa ajira hususan kwa wakazi wa maeneo ya vijijini, lakini pia samaki ni kitoweo chenye wingi wa virutubisho vya protini. Kwa kutambua umuhimu wa sekta hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya watu wa China wameanzisha mafunzo kwa wafugaji wa viumbe vya baharini ili waweze kufuga kilimo chenye tija.
Tunaona ni wafugaji wetu wa samaki, tumewakusanya kwa pamoja ili sasa wapate mafunzo kuongeza elimu yao na ujuzi wao, na hatimaye Zanzibar, madhumuni makubwa kabisa ni kuona kabisa hii sekta ya uvuvi ambayo haijafanya vizuri sasa ifanye vizuri, na ndio maana katika kazi hiyo tumeweza kuanzisha kampuni ya uvuvi Zafico, ambayo tu mbali na kwamba itafanya kazi ya kuvua, lakini vile vile itatoa mafunzo na kuwasaidia vijana wetu waweze kwenda kuvua ndani ya maji madogo na maji makubwa, yani territorial water na deep sea. Hayo ni hizo hatua ambazo tunazichukua ili tuongeze pato, tuongeze ajira, lakini zaidi tupate chakula cha kutosha, food security.
Daudi Mohamed Salum na Asha Nasoro Makame ni miongoni mwa watakaofaidika na mafunzo hayo. Wanasema mafunzo hayo yataongezea tija katika ufugaji wao ili kukidhi soko la kimataifa.
Masomo yatanufaisha katika kupata katika hizi shughuli zetu za ufugaji, tupata taaluma ambayo sisi hatukuwa nayo, kwa sababu ni ukweli tusafishikana kwamba Zanzibar na China tofauti kidogo kwa utaalamu. Kwa hiyo wao wamejikita katika swala hili la ufugaji zamani sana na teknolojia yao iko juu. Kwa hiyo tuna imani sisi ule tutaondokana na ule ufugaji wa kienyeji tuingie katika ufugaji ambao wa kukidhi soko la kimataifa.
Mafunzo nategemea atanisaidia vizuri kutokana na saa hizi tulipo, tuko chini zaidi, nategemea tutaendelea vizuri na elimu tutakayopata kwa kuifanyia kazi.
Jumla ya wafugaji 30 kutoka kisiwa cha Pemba na Unguja watanufaika na mafunzo hayo ambayo yatatolewa kwa muda wa siku 21. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.